Mtazamaji, hii ni wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami. Miongoni mwa mengi utasikia kuhusu Nepal, ambapo sasa tetemeko jingine limeondoa matumaini ya wakazi wa eneo hilo. Ungana na Priscilla Lecomte.
Mlipuko wa Ebola Liberia umetokomea, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza Jumamosi iliyopita wakati wa hafla iliyofanyika mji mkuu wa Liberia, Monrovia, kusherekea kutokuwepo kwa maambukizo mapya mara ya kwanza tangu mlipuko mwezi Machi mwaka 2014.
42 days have passed.
Siku 42 zimepita tangu kisa cha mwisho kuthibitishwa kwenye maabara na mgonjwa kuzikwa tarehe 28 mwezi Machi. Vigezo vilivyowekwa na WHO vimezingatiwa.
Liberia iliripoti idadi kubwa zaidi ya vifo na kwa muda mrefu zaidi tangu mlipuko wa kwanza wa Ebola mwaka 1976. Wakati wa kipindi cha mlipuko mkubwa miezi ya Agosti na Septemba mwaka jana, Liberia ilikuwa na visa vipya 400 vya Ebola kila wiki. Kuna wakati hakukuwepo na vitanda vya kulaza wagonjwa wa Ebola nchini humo. Akizungumza na manusura wa Ebola na maafisa wa nchi hiyo, Rais Ellen Johnson Sirleaf amesema mwitikio wa Umoja Mataifa umemaliza rasmi janga la Ebola lililodumu kwa zaidi ya mwaka na kuua maelfu ya watu.
Now is the time to start the healing of a nation, its social fabric torn, families in mourning, orphans, all of us remembering the sirens and the horrible sights of August, September last year.
Sasa ni wakati wa kuanza ujenzi wa taifa. Mfumo wa kijamii umemomonyoka, familia zinaomboleza, na sote tunakumbuka ving'ora na mambo mabaya tuliyoshuhudia mwezi Agosti na Septemba mwaka jana. Lakini sasa ni wakati mahususi, Mheshimiwa Rais, kujivunia na kujivunia jamii ambazo zimedhihirisha uthabiti wao.
But now is the time, Madam President, to be proud of the communities who so clearly demonstrated the inner strength of the Liberian people.
Lakini kadri mandhari ya shamra shamra yanavyoshamili Liberia, kilichokumba nchi hiyo bado kipo kwenye fikra, kwani wiki hii Italia imetangaza kisa cha kwanza cha mgonjwa wa Ebola. Nchini Yemen, mapigano yamesitishwa tangu Jumanne, lakini hata hivyo watoto wanaendelea kuteseka wakiwa ni wahanga wa kwanza kwenye mzozo huo. Ghasia nchini Yemen zimesababisha vifo vya raia 850 tangu katikati ya mwezi Machi na 182 kati yao ni watoto. Lakini shirika la kuhudumia watoto UNICEF linaonya kuwa mapigano yakiendelea, watoto wapatao 120,000 wanaweza kupata shida kubwa zaidi, utapiamlo.
If restrictions on the commercial imports of food and fuel continue, then it will kill more children than bullets and bombs in the coming months.
Iwapo udhibiti wa biashara ya uagizaji wa vyakula kutoka nje utaendelea, tutaua watoto wengi zaidi kuliko risasi na mabomu yatakavyoua watoto miezi ya karibuni.
Sitisho la wiki hii la mapigano kwa ajili ya kusambaza misaada limewezesha meli zenye misaada muhimu kutia nanga Yemen, lakini watoa huduma wanahaha kufikia raia wenye mahitaji.
Fuel may run out completely in less than a week.
Katika kipindi cha chini ya wiki moja, tunaweza kuishiwa mafuta nchini Yemen. Katika mazingira haya magumu, UNICEF inaendelea kutoa huduma muhimu za afya, lishe, maji na za kujisafi nchini kote.
In this difficult situation, UNICEF is delivering vital health, nutrition, water, sanitation and protection services across the country.
Hata hivyo, uwezo wetu wa kufikia wahitaji kwenye maeneo mengi unakwamishwa na mara nyingi tunazuiwa na pande kwenye mzozo huo ili kufikia watu wanaotuhitaji zaidi.
However, our humanitarian access to many areas is extremely difficult and we are frequently being blocked by parties from going to places where people need us most.
Tetemeko jingine la ardhi lenye ukubwa wa 7.3 limepiga Nepal siku ya Jumanne, wiki mbili baada ya tetemeko la awali kusababisha vifo vya watu zaidi ya 8,000 na kuharibu miundombinu. Viongozi wa Nepal wamesema zaidi ya watu 48 wameuawa na wengine angalau 1,000 wamejeruhiwa katika tetemeko la sasa, wakati operesheni za misaada zilikuwa zikielekeza vifaa kwa waathirika. Saa chache baada ya tetemeko, shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP lilitathmini kwa njia ya helikopta, ambapo mratibu wa masuala ya dharura Richard Ragan alikwenda sehemu zilizoathirika na kuzungumza na viongozi kwenye maeneo hayo.
We just initiated a rapid assessment and response to this recent earthquake that's happened in the eastern part of the country.
Tumeanza tathmini ya haraka baada ya tetemeko la hivi karibuni mashariki mwa nchi.
We wanted to quickly determine whether our staff was safe, whether there had been any impact to our operations, our ongoing operations, and also get a sense of if there were new areas that were impacted.
Tulikuwa tunataka kubaini haraka kama wafanyikazi wetu wako salama na kama operesheni zetu zinazoendelea zimeathirika, pia kuona kama maeneo mapya yameathirika.
WFP imeandaa operesheni kubwa kwa ajili ya mahitaji ya manusura wa tetemeko la Aprili 25. Imesambaza vyakula kwa takriban watu milioni 1 katika wilaya sita, ikisema ni changamoto kubwa kwa sababu maeneo yaliyoathirika ni mbali na katika milima.
Asante Priscilla Lecomte. Mtazamaji, asante pia kwa kuungana nasi. Mimi ni Joseph Msami, ungana nasi tena juma lijalo katika wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Kwa Heri kwa sasa.